Chama cha Mapinduzi CCM kimetangaza ratiba rasmi ya uchukuaji na urejeshwaji wa fomu za kuomba kuwania urais wa Muungano na urais wa Zanzibar, wabunge, wawakilishi, madiwani pamoja na viti maalum. Ratiba hiyo inaonyesha kuwa kipyenga kwa ajili ya kuchukua fomu za urais wa Muungano na rais wa Zanzibar itakuwa ni Juni 3 na urejeshwaji wake utakuwa ni Julai 2 saa 10 jioni. Nape Nnauye ambaye ni katibu mwenezi wa CCM amekuja mbele ya waandishi wa habari na kutangaza ratiba hiyo ambayo inaanza na zoezi la kutoa fomu kwa ajili ya wanaogombea urais.
Wagombea urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania watachukua fomu tarehe 3 mwezi wa 6 mwaka 2015, na kuanzia tarehe 3 mwezi wa 6 na kuzirudisha mwisho tarehe 2 mwezi wa 7 saa 10 jioni. Kwa hiyo wagombea hawa wakati wowote kuanzia tarehe 3 mwezi wa 6 2015 wanaruhusiwa kuanza kuchukua fomu siku yoyote, lakini wanatakiwa wawe wamezirudisha tarehe 2 mwezi wa 7 2015 mwisho saa 10 kamili jioni.
Baada ya uchukuaji wa fomu ya kugombea nafasi hiyo, watapaswa kutafuta wadhamini na kisha vikao vya maamuzi vitaketi kuteua mgombea mmoja miongoni mwao.
Wakishachukua watafanya kazi ya kuzunguka mikoani kutafuta wadhamini. Tulifanya mwaka 2005, tunarudia utaratibu ule ule, yako mambo machache yaliyobadilika. Kwa hiyo kati ya tarehe 3 mwezi wa 6 mpaka tarehe 2 mwezi wa 7 watazunguka mikoani kutafuta wadhamini. Vikao vya uchujaji vya kitaifa, tutakuwa na kamati ya usalama na maadili inategemewa kukaa tarehe 8 mwezi wa 7. Kamati kuu ya halmashauri kuu ya taifa inategemewa kukaa tarehe 9 mwezi wa 7. Halmashauri kuu ya taifa inategemewa kukaa tarehe 10 mwezi wa 7, ambayo kikao hichi cha halmashauri kuu cha tarehe 10 mwezi wa 7 ndicho ambacho pia kitatoa jina la mgombea urais wa Zanzibar. Halafu mkutano mkuu wa taifa wa Chama cha Mapinduzi unategemewa kufanyika tarehe 11 mpaka 12 mwezi wa 7 2015.
Naam, na kama ilivyo kawaida, Nape ametaja masharti ya kuthibitisha kukubalika kwa wagombea wa nafasi ya urais kwa vigezo vya wadhamini kwa kila anayegombea nafasi hiyo.
Iliko ni kwamba safari hii watatafuta wadhamini 450, sio 250 tena, ni 450 kutoka katika mikoa 15 badala ya mikoa 10. Na katika hiyo mikoa 15, mikoa mitatu, walau mikoa mitatu itoke Zanzibar na mmoja utoke either Unguja au Pemba. Kwa hiyo mtu anaweza akachagua.
Katibu mwenezi huyo anaelezea mabadiliko zaidi yaliyofanywa na halmashauri kuu ya CCM ili kupata mgombea wa nafasi hiyo bila mashaka yoyote wakati utakapofika.
Wajumbe wote wa mkutano mkuu wa taifa wa Chama cha Mapinduzi hawaruhusiwi kumdhamini mgombea. Mjumbe yoyote wa mkutano mkuu wa taifa wa Chama cha Mapinduzi ambao wapo kwa mujibu wa katiba, wakiwemo wajumbe wa kamati kuu, wajumbe wa neki, viongozi wa mkoa, wale ambao wanaingia kwenye mkutano mkuu wa taifa wa Chama cha Mapinduzi hawaruhusiwi kuwa wadhamini wa mgombea, kwa sababu wanategemewa baadaye waje kushiriki katika mchakato wa kuteua mgombea. Kwa hiyo hawataruhusiwa kumdhamini mgombea. Kwa hiyo wakimdhamini ni makosa.
Hata hivyo, kikao cha halmashauri kuu ya CCM kinachotarajiwa kumalizika usiku huu kimepitisha ratiba ya kuwania ubunge, udiwani, uwakilishi na viti maalum, ambapo uchukuaji wa fomu kwa ajili ya wagombea hao ni Julai 17 na urejeshaji wake itakuwa ni Julai 19 mwaka huu. Nape amesema utaratibu wa kura za maoni utabakia kama ulivyokuwa mwaka 2010 ambapo mikutano ya kata itaandaliwa na kila mgombea Atapata nafasi ya kuomba kura katika wakati huo. Na mtazamaji, hayo ndio ambayo yametoka katika kikao cha halmashauri kuu ya CCM NEC jioni ya leo. Bado kikao hicho kinaendelea mpaka muda huu, lakini pia tutakujuza yatakayoendelea hapa studioni ili kuchambua haya yaliyotokana na mkutano huu toka juzi jana na mchana wa leo mpaka jioni. Nipo na mhariri wa Mlimani TV pamoja na Mlimani Radio, huyu ni Hamis Dambaya. Hamis, karibu.
Asante.
Tumesikia ratiba imetangazwa na CCM, ratiba ambayo kwa vyovyote vile ni kama imechelewa hivi kulinganisha na muda wa miaka mingine yote wana 2010, 2005 na huko nyuma wamekuwa wakitoa ratiba yao mapema, na hata vikao hivi vimekuwa vikitoka mapema ili kuweka mambo sawa sawa, watu wapate muda wa kujidai kuweza kufanya kampeni zao mbalimbali. Sasa hivi wamechelewa kidogo na masharti yamekuwa makali kiasi. Unaichukulia vipi kwanza ratiba hii ilivyotoka?
Ya, ratiba haina tofauti kubwa sana na uchaguzi wa mwaka 2010 kwa sababu suala la ubunge utaratibu ziko zile zile na suala la urais pia utaratibu ni kama ule ule. Kwa hiyo naweza kusema tu kwamba ni utaratibu ambao kama utatumika vizuri na kama wagombea wenyewe watautumia muda huo vizuri na wakaweza kuzunguka kwa haraka sana, wanaweza kumaliza zoezi hili kwa wakati na kurejesha fomu zao kwa wakati.
Pameanza kuwekwa masharti makali, likiwemo hili la mara hii wajumbe wa NEC hawaruhusiwi tena kuwadhamini wagombea urais kama ilivyokuwa miaka iliyopita. Hili unadhani litapunguza nguvu ya hawa wanaotaka kugombea urais?
Ya, huu ni utaratibu mzuri kwa sababu unapokwenda kuomba nafasi ya kugombea urais, wajumbe wa mkutano mkuu ndio ambao wakati wa mwisho kabisa mkutano mkuu wa chama ndio utafanya maamuzi. Sasa kama mjumbe wa mkutano mkuu atadhamini mgombea wa nafasi ya urais, itakuwa ngumu kwake kutenda haki. Kwa hiyo katika suala zima la utendaji haki, kama wewe ni mtu tayari ambaye unatoa maamuzi, basi katika kufanya tu ile hali iwe shwari, basi ni afadhali ya Chama cha Mapinduzi hivyo kilivyoamua kwamba kama wewe una nafasi ya kufanya maamuzi katika chama, basi usimdhamini mgombea yoyote.
Hamisi, tumeona kwamba hata mikoa nayo imeongezeka. Hili lina lengo gani kuongeza mikoa? Kwa mfano Zanzibar ilikuwa ni mikoa mitatu, lakini sasa itakuwa mikoa mitano.
Naam. Hii ni kwangu mimi naona iko sawa kwa sababu hata mikoa yenyewe ya nchi imeongezeka. Mwaka 2010 nafikiri tulikuwa na mikoa kama 26 hivi. Lakini sasa tunashafika kwenye mikoa 29 kwa upande wa Tanzania bara, na kwa upande wa Zanzibar ukijumlisha unakuta kama mikoa 30 na. Kwa hiyo kuongezeka kwa mikoa katika ule mgawanyo wa mikoa ndio kumewafanya CCM nao waone kwamba kuna haja sasa ya kuongeza idadi ya mikoa, badala ya kuwa ile ile mikoa 10 na kwa Tanzania bara na mikoa miwili kwa Tanzania visiwani, wameongeza, wametoa mikoa 12 kwa Tanzania bara na mikoa mitatu kwa Tanzania visiwani, lakini pia kujumlisha kwamba Unguja na Pemba lazima upate wadhamini.
Wewe ni mhariri, ni mwanahabari, lakini pia umekuwa ukichambua masuala haya ya siasa kwa muda mrefu. Umekuwa ukihudhuria mikutano ya CCM, mkutano mkuu, hii mikutano ya NEC na mingine, hata vikao vya bunge pia. Ulivyoona sura za hawa wajumbe wa NEC wakati inatolewa ratiba hii, wameipokea namna gani?
Niseme tu kwamba mpaka sasa hivi mchakato ni mgumu, kwa sababu ukiwasoma wajumbe wa halmashauri kuu ya taifa, ukizungumza nao unaona kwamba bado mchakato huu umefika mahali ambapo tunaweza kusema kwamba ni mahali pagumu kuliko kote, kuliko hatua nyingine yoyote ile. Na pia ikumbukwe baruani ya hotuba ya mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi Rais Jakaya Mrisho Kikwete aloitoa katika ufunguzi wa mkutano wa halmashauri kuu, hotuba ambayo pia inaonekana kuwachanganya wajumbe kwa sababu
Nitakuja huko kwenye ratiba. Hali yao tu ya wenyewe leo wakati wanazungumza mustakabali wa hiyo ratiba, wanaiangalia, maana wengine ndio wagombea wenyewe, ni wabunge wamo humo, wabunge wa kuteuliwa, wengine wa nafasi za kugombea kwenye majimbo.
ndio. Ya, kiukweli hilo halina ubishi kwamba ratiba yenyewe iko imebana sana, na hilo ukizungumza na wajumbe wanasema mchakato huu kuanza kwake wanajaribu kuona kwamba pengine kungekuwa na uwezekano wa mchakato kuanza mapema zaidi, kwa sababu kama unavyoona katika muda wa mwezi mmoja mgombea urais, mtu ambaye anataka kugombea nafasi ya urais awe ameshazunguka katika maeneo mbalimbali kutafuta wadhamini, alafu ni muda ambao unahitaji kwa kweli, na ukumbuke kwamba kipindi cha nyuma kulikuwa hakuruhusiwi kitu chochote kile kufanyika. Kwa hiyo huyu mgombea inabidi sasa akaanze kutafuta watu katika mkoa ambao pengine hakuwahi kuugusa. Kwa hiyo unakuta kwamba italeta ugumu fulani kama ambavyo baadhi ya wajumbe walivyozungumza.
Naam, kati ya msuguano wa kambi tofauti tofauti za wagombea wa CCM ambao wanatafuta nafasi ya kugombea urais, Rais Jakaya Kikwete ambaye ni mwenyekiti wa chama amewataka wakati anatoa hotuba yake wajumbe wa NEC wateue mgombea ambaye na wanachama wote kwa ujumla ambao anapendwa zaidi na wananchi kuliko wao wenyewe wana CCM, kwa sababu wako wachache tu milioni 6 nje ya watu ambao watapiga kura karibu milioni 27. Hii hotuba ulidhani inalenga nini hasa? Maana yake wengine wameshangilia alafu wakarudi nyuma kidogo wakaibuka kushangilia tena baadaye.
Ukisikiliza kwa makini hotuba ya Rais Kikwete kwamba haikuwa inamlenga mtu fulani moja kwa moja, kwa sababu kama walivyosema kwamba wengine walishangilia, baadaye kaona kidogo kama inawageuka, na wengine wakashangilia wakaona baadaye. Kwa ukiangalia hotuba ya Rais Kikwete, ametoa hotuba hii kwa tahadhari kubwa, na hasa ukizingatia kwamba baruani CCM ina cha kujifunza kutoka kwa KANU. KANU kilikuwa ni chama kikubwa sana cha Kenya African National Union wakati wa uhuru, na walipofanya makosa tu katika mchakato kama huu, basi matokeo yakawa mabaya.
Kumaanisha chama cha Kenya, chama tawala cha wakati wa uhuru.
Kwa hiyo CCM ina cha kujifunza, ndio maana Rais Kikwete akazungumza kwa umakini sana. Na kuna jambo moja gumu ambalo wana CCM wakati mwingine huwa hawataki kulikubali kwamba ukichagua tu mgombea wa CCM ameshinda. Lakini rais jana amezungumza wazi kabisa kwamba si mgombea wa CCM tu ambaye ukichagua ameshinda. CCM ina wanachama wazidi milioni 7. Kwa hiyo ukichagua mgombea ambaye watu hawamtaki, bila shaka yote mtashindwa.
Amewaambia mwenyekiti kwamba wanaweza wakapoteza nafasi ya urais, kwamba chama kinaweza kuanguka pia.
Hakumung'unya maneno tunasema.
Hii ilikuwa ni maneno ya dhati ama ilikuwa ni wanasema kwamba ni kutishia mkwala tu hivi kwamba wapate hofu na kile anachokitaka yeye?
Sisi watu wa mawasiliano tuna kitu huwa tunakiangalia kwa mzungumzaji akizungumza. Anazungumza akiwa katika hali gani, kwamba sura inaweza tu ikazungumza. Wakati anazungumzia hilo na alivyotoa tahadhari hiyo ya wanachama wa Chama cha Mapinduzi, alikuwa yuko makini sana kuizungumza hiyo. Kwa hiyo ameshaona na akasema kwamba hakuna sababu ya kubeza. Kwa hiyo hakuzungumza tu kuwatisha, amezungumza kwa kueleza ukweli kwamba wakifanya makosa, wakifanya utaratibu ambao hautofaa, matokeo yake yatatokea kama ilivyotokea katika nchi nyingine, na akatoa mfano wa nchi mbalimbali ambazo zilibeza mambo fulani fulani, na mwisho wa siku chama tawala ikajikuta kiko hata nafasi ya tatu. Kwa hiyo yalikuwa ni maneno ambayo aliyazungumza kwa uhalisia wa hali ya juu ili kuweza kuonya kwa wana CCM kwamba wafanye yote, lakini wakumbuke kwamba wakifanya makosa tu basi wanaweza wakapoteza.
Unazitazama vipi? Maana yake leo ndio mkutano unakwisha usiku huu na mambo yanaisha, kila mmoja anarudi kwake, watakuja kukutana tena hapa wakati wa kugawana hizo fomu na kuendelea na taratibu mwingine. Unaitazama vipi hatma ya huo uchukuaji wa fomu na kurudisha kwake, na unakiangalia vipi chama kuelekea uchaguzi wenyewe sasa?
Kutokana na makundi ambayo nayaona hapa Dodoma baruani, pamoja na kila kundi kuona kwamba mgombea wake ndio sahihi, na tutarajie kuona uchukuaji wa fomu katika hali ambazo utakuwa na mbwembwe nyingi sana, ingawa mbwembwe zimekatazwa, lakini katika mazingira ambayo ya hapa tu Dodoma tumehudhuria vikao hivi, tunashuhudia namna ambavyo wapambe wanavyohangaika. Bila shaka katika uchukuaji fomu kutakuwa na shughuli nzito sana, na kitu ambacho kinaweza pia kikaongeza hamasa yenyewe na shughuli nzima katika zoezi zima la kumtafuta huyu mgombea wa Chama cha Mapinduzi.
Nakushukuru sana Hamisi.
Nashukuru sana Baruani.
Asante na nikutakie kila laheri. Asante kwa kuungana nasi muda huu. Na mtazamaji, niseme kwamba tunakushukuru kwa wakati huu. Tulikuwa na wasaa wa Dodoma tukikuletea matangazo yetu kutoka hapa studio zetu za muda hapa mjini Dodoma, na kwa maana hiyo sasa ni kurejeshea matangazo yetu haya moja kwa moja kwenye studio zetu huko Tabata jijini Dar es Salaam. Mimi ni